Na Rais William Ruto ameungana na viongozi wengine duniani kutoa risala za pole kwa familia na wananchi wa Namibia kufuatia kifo cha Dkt. Hage Geingob. Katika ziara yake katika kaunti ya Kakamega, rais aliuomba umati kukimya kwa muda ili kutoa heshima kwa marehemu Rais Geingob ambaye alikuwa rais wa tatu wa Namibia na alifariki akiwa na umri wa miaka 82 alipokuwa akitibiwa saratani. Geingob ambaye aliingia madarakani Machi 21 mwaka 2015, pia alikuwa rais wa chama tawala cha South West Africa People Organization nchini Namibia.
Marehemu Rais Daktari Hage Geingob aliaga dunia hii leo alfajiri alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya Lady Pohamba mjini Windhoek, Namibia. Afisi yake ilifichua kuwa alikuwa akitibiwa seli za saratani zilizogunduliwa wakati wa uchunguzi wake wa kawaida wa kimatibabu. Licha ya maumivu yake, aliendelea kutimiza majukumu yake ya urais. Rais William Ruto ametuma risala za rambirambi kwa familia na wananchi wa Namibia. Katika ujumbe wake, Rais Ruto alimsifu kama kiongozi mashuhuri aliyetumikia raia wa Namibia kwa umakini na kujitolea.
Na nitauliza wale wote wanaohusika, tukishapata habari kamili tutafanya vile kwa heshima tutaweka bendera yetu nusu mlingoti kwa sababu ya kumuenzi rafiki yetu, kiongozi katika bara letu la Afrika, rais wa kule Namibia.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alimtaja kama kiongozi aliyechangia pakubwa katika ukombozi wa Namibia. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa akitoa risala zake alisifu uongozi na udhabiti wa marehemu Geingob akisema utakumbukwa. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini alimsherehekea marehemu akisema ni shujaa wa ukombozi wa Namibia kutoka kwa ukoloni na ubaguzi wa rangi. Alihudumu kama waziri mkuu wa kwanza wa Namibia kutoka mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 2002 na kuhusika jukumu muhimu katika uhuru wa taifa hilo kutoka Afrika Kusini. John Njung'e, Darubini Wikendi.